Wawa. Wakazi wa maeneo ya Nyakasasa na Isenyi katika kisiwa cha Kome wilayani Sengerema mkoani Mwanza wameiomba serikali kuwapelekea chakula cha bei nafuu ili waweze kukabiliana na tatizo la ukame linalowakabili. Wakazi hao wametoa ombi hilo kwa Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Dr. Charles Tizeba, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Buchosa, alipowatembelea kusikiliza kero mbalimbali zinazowakabili. Grace Kingalame ana taarifa kamili.
Kisiwa cha Kome kilichopo katika halmashauri ya wilaya ya Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza. Uchumi wa wakazi wake ukitegemea zaidi uvuvi na kilimo. Ni sehemu ya jimbo la Buchosa, tatizo la mvua likiwa limekausha baadhi ya mazao yao hasa mahindi, na sasa wanalia kununua debe la mahindi kwa kati ya shilingi 17,000 hadi 20,000, tofauti na awali walipokuwa wakinunua kwa shilingi 7,000 hadi 9,000 kwa debe.
Ukame huu umetuathiri kwa mambo mengi, kwanza kiuchumi, kimapato. Sasa kweli yani tunayumba kiakili.
Miundombinu ya barabara, umeme nayo ikapigiwa upatu na wakazi hawa wa Nyakasasa na Isenyi, huku wakina mama wakilia na mikopo ya kujiendeleza kiuchumi.
Rukumbi ndio umeme umeingia hapa Kome kwenda maeneo yote ya kisiwa, lakini Mheshimiwa Waziri, inashangaza ni sehemu au ni miji michache sana ya Rukumbi ambayo ina umeme.
Kina mama tulioambiwa kwamba tufungue vikundi ili tupate mikopo, tufanyeje tupate kipato cha kunani kuzalisha biashara yetu ndogo ndogo.
Akijibu hoja za wananchi wake, mbunge wa Buchosa ambaye ni waziri wa kilimo, mifugo na uvuvi Dr. Charles Tizeba amewaambia serikali inafanya utaratibu kwa maeneo yote nchini kujua athari za ukame ili kupeleka chakula cha bei nafuu kwa wananchi.
Kila mwananchi ajitahidi kwa kadri iwezekanavyo kutunza na kutumia vizuri akiba aliyonayo. Bado chakula nchini cha kuuza na kununua bado kipo, isipokuwa bei ndizo zinapanda.
Waziri Dr. Tizeba amewaambia wananchi hao kuwa hivi karibuni atakwenda na waziri wa nishati na madini Profesa Sospeter Muhongo ili kuwaelezea mipango ya kumalizia maeneo ambayo hayajafikiwa na umeme katika kisiwa cha Kome.
Humu Kome humu, nirudie tu, kila kitongoji lazima umeme uingie. Huo ndo mpango wa serikali ulivyo.
Suala la uvuvi haramu nalo akalikemea kwa nguvu zote Waziri Dr. Charles Tizeba.
Kwa mfano, mtu ana magunia 5 ya sumu chumvi chumvi ile, akimwaga hapa ziwani Nyamiagaha, kuna samaki anapona tena hapo? Lakini sio tu sumu ile inaua samaki, na watu wanaokula hiyo samaki pia na wao wanapata madhara makubwa.
Hii ni sehemu ya wananchi waliojitokeza kumsikiliza mbunge wao katika kijiji hiki cha Nyakasasa katika kata ya Nyakasasa halmashauri ya Buchosa hapa mkoani Mwanza, na mbunge wao amewasikiliza kero mbalimbali ambazo ameahidi kuzitafutia ufumbuzi. Nikiripoti kutoka hapa katika kijiji cha Nyakasasa, kata ya Nyakasasa, halmashauri ya Buchosa wilayani Sengerema mkoani Mwanza, mimi naitwa Grace Kingalame wa TBC.